Hello, good people. Karibuni sana. This is Liz Wataka Show. Thank you so much for your time. Asante sana kwa kusubscribe. Asante kwa kutuma comments zako. Asante kwa kulike na pia asante kwa kushare. Now, today we are doing something a bit different. Something very small, ya few minutes. I realized tulikuwa tumejipenda sana, tulikuwa tunapika zetu za watu wazima, but today we are here to do something for baby. For baby, I know ladies can attest, sometimes kichwa inaweza kukuuma ukianza kufikiria, woi, baby atakula nini, ukianza weaning. You see, tumezoea tunachemsha tu viazi, eh? Na boil viazi, unaweka ka salt kidogo, una mash, alafu unachota supu kidogo kwa ile meal ya watu wazima, labda stew, naweka ndani, unachanganya, una feed baby, siku imeisha. So mtoto anakunywa tu supu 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 mpaka anafika a certain age yenye sasa anakuwa na meno, anaanza kula mwenyewe. But today I have something simple ya kutuonyesha na najua itatusaidia. Babies also can eat fish. Fish, watoto wana wean, tunawapatia fish pia. Si supu ya fish, mark that. Fish yenyewe. We all know the nutrients that is in fish. Eh? Tunapata omega 3. Fish iko na proteins pia. Ni white meat, ndio? Ama? Okay. So pia the way we eat good meal, pia watoto wetu tuwapatie good meal. Delicious, of course. We can prepare babies food na tuweke spices, natural spices, na bado mtoto afurahie. So today I'm here to show you how to make fish for baby. Mtoto mwenye ameanza kuwean like 6 months kwenda mbele. And it is very easy. Najua parents tumezoea tunapika fish, tunapea mtoi soup. Leo tutatoka hapo. We have very, very few ingredients na ni za kawaida. Just the things we use wakati tunapika food yetu, onions, but kama vile mmenote nimezikata very tiny. Remember, this is baby's food. We are weaning, so ni food ya baby ndogo ndogo, tunaanza kumfunza kula. This is onion, you chop into very small pieces. Then tomatoes, nyanya pia ndogo ndogo. For the nyanya you peel, una peel hiyo ngozi yake ya juu. Unaweza peel tu na kisu ama unaweza dip kwa maji moto then u peel. We have kitunguu saumu, najua mtu atashangaa, for baby, hata anataka hiyo taste. Then we have carrots, grated carrots. This is a courgette. Then this is dhania. We have salt and we have cooking oil and we have the fish itself. Sawa sawa, baby akule poa kama sisi. So we begin by putting some cooking oil in our pan. Kiasi tu, baby umwekee hii mafuta mingi sana. Unajua ndio tunamuintroduce kwa meals. So tunaweka kiasi kiasi. Kiasi kiasi kabisa. So you just prepare the onions just like any other meal for the adults. Food ya mtoto pia inataka attention. Inataka attention. Sio tu tunaweka maharagwe na mahindi kwa sufuria ya githeri ya lunch, nachonga viazi tunarusha ndani. Viazi na boil tunachomoa ndani, tuna mash na kupea mtoto. Ndio. Mtoto pia anataka kule smart kama sisi. So you cook the onions mpaka ziive, zi brown. Zi brown vizuri. As the onions continue Browning, we start preparing the fish. As you all know, fish is very sensitive kwa sababu ya the bones, si ndio? So you should be very careful. Your hands must be clean. Then unatoa tu hiyo fish. Try to look for fish yenye at least iko na haina mifupa mob sana. So what you do, unachukua, we just want the white part. Hizi parts za mifupa, make sure you should be very very keen. Tunanyima watoto fish ati hapana, mfupa itamnyonga. We uko wapi? Si umtolee? So you just take the white part. You see? Hata hiyo part ya juu hatu need. Remember, this is a very young baby. Tunamuintroduce tu kwa food. So you don't prepare hizi parts zingine. Chukua tu the white part. Naitoa vizuri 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 vizuri. Toa tu vizuri vizuri vizuri. This fish has already been deep fried. Sio fresh fish. Mark that. So unatoa tu hiyo part. Onions zetu zinaendelea vizuri. Onions zinaendelea vizuri. So you should be very careful when you're removing the Tuko pamoja. Tusinyime watoto starehe. Tusinyime watoto starehe. So we add our tomatoes. As you see, all the onions are ready. So tuna add tomatoes. Changanya vizuri kabisa. Remember, this is baby's food. This is baby's food. Kuwa very keen when preparing baby's food. Usafi top notch. Najua hiyo mnajua. Food ya mtoi iko so sensitive. Kuwa msafi kabisa. So let us allow the tomatoes to cook as we continue preparing the fish. As we continue preparing the fish, it is so easy. So, so easy. Tuache kupea watoi soup ya fish. Soup ya fish ni poa, but tuwapee pia fish yenyewe. Unaweza imagine kwako wakipika fish alafu wewe upewe tu soup, alafu wengine wagawane hiyo fish. Ukiulizwa unasema, baby ni mdogo, baby mfupa itamuingia, itamnyonga. Bana, wewe ulisikia wapi? Now, this is where now I want you to see very carefully. You see, this is the white part. Remember, we are preparing a meal for a very small baby. Unaitoa kidogo kidogo with your hands. Why am I using the hands and not maybe the knife? I know I can use the knife, but now here we are looking for the bones. Be very keen. When I use the knife, bahati mbaya mfupa inaweza pitia ndani. So as you cut in small pieces, pia jisikize kwa mkono. Am I feeling a bone somewhere? Unaitoa. Be very careful. As you all know, we are doing a meal for baby. Na tunataka baby afurahie, apate omega, apate proteins. You see?
Endelea, you see, allow the tomatoes ziive kabisa, ziive vizuri, ziive vizuri. Allow the tomatoes ziive poa poa kabisa. Then you add the saumu. Mix well, mix well. Ni food ya mtoto tunatengeneza. Mark that. All the natural spices that we use when preparing our food, when preparing our meals, can be used also to prepare baby's meal. Ati saumu, dania, hapana, hizo ni za watu wakubwa, hapana. Provided the spices are natural, you can use. You can use. Hata daktari najua hapo anakubaliana na mimi. The way as an adult you will feel nice ukikula food tamu, ndio vile pia baby ata feel poa ukimtengenezea food tamu. You can't expect mtoto akule amalize na ni vitu hazina ladha. Cheza tu na hiyo food. That waru unaweza tu cheza nayo, utaikaanga vizuri ikuwe sweet, rather than kuitupa ndani ya githeri ichemkia hapo, ukimaliza una mash unampatia. You see, ni ku play tu around na these things, just playing around. You see? You see now. Food ya baby inaendelea poa. You chop very small small. Tunatafuta mfupa hapo. Let's add our carrots. Yeah. Carrots, then we stir for a few minutes. Few seconds. Then we add the courgette. Bado tunatengeneza meal ya mtoto. Yes, yes, yes. Baby wa nani haizi furahia akitengenezewa food hivi? My good people. Mtoto wa nani akitengenezewa food kama hii atakataa kula? And these things, they are readily available kwa soko. Not expensive. I've just used one tomato. Onion moja, carrot ka very small one, courgette hata sijui nitaita quarter cause nilikata quarter, not even half. Dania sijui nimechukua stocks mbili ama. You use very little, very few ingredients, readily available, na mtoto anafurahia. Mtoto anafurahia. So tusikuwe na excuse kwa nini mtoto hawezi kula fish. Ndio mtoto ni mdogo, kuna mifupa kwa fish, but kazi ya mami ni nini? Si ni kumtolea.
Mtolea tolea mfupa na unaikaanga vipoa kabisa. Tengeneza tu poa, mtoto anafurahia, afya inazidi na siku zinasonga. Okay, my viewers, thank you so much for always following me. Napenda vile mna comment, vile mna share. God bless you and continue sharing, continue sharing. Share this even to the young ladies wenye wanafikiria kuvuka hii sunsun huko. Vuka na hii idea in mind. Ukifika mtoi anakula tu poa. Ndio, mtoto anakula poa, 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 poa. So you see our fish is here. Tumeitengeneza vizuri. Tengeneza vizuri. Hapa hakuna mfupa, no excuse. Hakuna mfupa. You see? Hakuna mfupa. You just wash your hands well and make sure makucha ni safi. Food ya mtoto is so sensitive. You see now that is fish for baby. And you see I've not even used a very big portion of the fish. Nimechukua tu side moja. So anaweza kula hii side moja, after few days tena hiyo side ingine. Si ati ni expert vile tunafikiria. Let's add our dania. We add our dania. Add dania. You add dania. Then you add some salt. Kidogo tu, mtoto hawekewi salt mingi. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Then we add our fish. Our fish. Yeah. We add fish yetu. Naona? So in mind you should be thinking atakula hii stew yake na nini. You can do with ugali. Babies love ugali. Ukimtengenezea hii stew mpatie na ugali, Atakula poa sana sana sana. You can do potatoes mashed. You can do nduma. Naona sasa fish iko wapi hapa yenye tunasema itachoke mtoto? Tunawanyima tu. Or maybe others we didn't know that we can do this. Now you know. Now you know. So watoto wachangamke. Watoto wapate omega 3. So you see, unaona hiyo hata kala mtoi ukimpatia hiyo mtoto mgani atakataa kukula? Just look at the color. Huh? Then you add some clean water. Some clean water. Remember ni mtoto, so lazima food yake ikue na soup ndiyo aweze kumeza. Food yake lazima ikue na soup. Siweke mingi tena sana ikue River Nzoia. Naweka tu maji kiasi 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 kiasi, you see, and you leave it to boil vizuri. Utaweza tengeneza kaugali mahali. You can do nduma, you can do sweet potatoes, you can do Irish potatoes. When it comes to feeding the baby, usiweke hiyo mind ya adults ati fish unakula na viazi. Watoto hawananga hizo mpangilio zetu. They eat anything provided it's balanced diet. Huh? Provided it's balanced, hao wanakula. Hawana hizo ati nduma inakula aje fish? Inakula tena vizuri sana kama hujui. Watoto hawananga mambo mob. Watoto hawana stress. Mtoto anakula tu vile umempea. Anakula tu chenye umempa. So make sure unampa something delicious, nutritious, presentable. By the way, watoi ni wajanja, hata vile unajipresent pia ukiwa feed nachangia atakula ama hatakula. So you see, our fish stew for baby is ready. Is ready. You see? You see? This is fish stew for our baby. It's now ready to be served with an accompaniment of your choice. So, assuming baby is waiting, Let's serve the baby. Ndio? Tuwekee food baby. Kieka hivi, Na upate ka ugali. Upate ka ugali. Nani anakwambia huyo mtoto hatakula? Assume tu. Just assume. Look at this food. Then I want to give you a secret. When you're serving baby, tafadhali, hizi sahani tu hata ni plastic. Si ati ni kitu nini, ni plastic, but just look for something fancy ya kucheat mtoto. These things are ready, are available in the supermarket. Kaspoon kazuri tu, mserve tu na kitu. Okay, watoto wanapenda, they love themselves and they love good things. So hiyo food hata wewe ukipewa na nisikwambie ni ya baby, hautakula. So thank you, thank you viewers, thank you so much. I know you've learned something. Ukienda upatie baby hii, Baby wa nani hatakula. So tuache kunyima watoto nice food, nutritious, in the name of itawanyonga, Sijui itawafanyia nini. Then we like shortcuts. Please, ladies out there, take your time to prepare food for your children. Take your time. I insist, take your time to prepare food for your children. Tuache hizi shortcuts. Uko unachemsha managu, unachonga viazi, unatupa ndani full. Surely unaenda kuitoa imekuwa green, una mash, unapatia mtoto, unampea maji ya kunywa. Haya, bye, enda ucheze. No, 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 no. Tupende watoto wetu na tuwashughulikie. Thank you so much and God bless you.